Sasa hivi angalia, yani ilipotokea kwa mkwaruzo Zanzibar, waziri wa mambo ya ndani alipokwenda kukutana na viongozi Zanzibar na mwakilishi wa ubalozi wa Marekani, mwakilishi wa ubalozi wa Uingereza, mwakilishi ubalozi wa Norway, wanatafuta nini humu? Kama una mifugo hata mjini hapa, wewe kama huyu ana mifugo kidogo ana ahueni kuliko yule ambaye ana mifugo kabisa, si ndio bwana? Na huyo mwenye mifugo kwa sababu ya kuwa juu kidogo, hii inatia jeuri wakati mwingine. Hao wabara ambao wanasema kwamba hao Wazanzibari bwana, yani tumewabeba, hebu tukae chini tuelezane hiyo hoja ya kumbeba mtu imetoka wapi. Sisi wote ni CCM na tukipoteza jimbo na wewe utapata. Kwa hiyo inawezekana wakamshawishi akakubali akaendelea kama ambavyo tuliona Igunga, yule alituliza. Vyombo vya habari mara nyingi ndio hata na Rwanda ndio vilisaidia katika watu kuchinjana.
Na moja kwa moja basi nimkaribishe Mwalimu Lwaitama ili aweze kujibu hoja japo kwa uchache na kisha tuzungie katika mazungumzo yetu ya leo. Mwalimu, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana. Kama kawaida, nafurahia sana michango ya wale wanaoangalia hiki kipindi. Na kwa unyenyekevu mkubwa kabisa naomba na tutakuwa naomba mtangazaji ukubali, tutakuwa tunatoa nafasi kubwa kwa michango ya wanaosikiliza kipindi, wanaoangalia kipindi, wanayotuma, wanaotumia hela yao kuweka kwenye simu ujumbe na kutuma. Kusoma ni sehemu ya kipindi cha Hoja ya Mwalimu Lwaitama, kwa sababu Hoja ya Mwalimu Lwaitama lengo lake ni kuibua mjadala, ni kuibua, kuchokonoa watu na wenyewe wawe na sababu ya kutoa hoja na wao wenyewe wawe na maoni. Na katika mengi yaliyozungumzwa yako mawili ambayo naweza nikazungumzia. La kwanza ni kwamba kuna wale ambao bado hawajapata picha lengo la kipindi hiki. Naposema kwamba sio mwanachama wa Chadema, sio kwamba kuna ubaya wowote wa mtu kuwa mwanachama wa Chadema. Ningeweza nikaamua nikawa mwanachama wa Chadema, lakini anayozungumza ningeweza kaendelea kuyazungumza, lakini mimi sio mwanachama wa Chadema. Pili, kuwa mwanachama wa Chadema au kutokuwa mwanachama wa Chadema sio hoja. Kwa sababu hiyo ni utashi wa mtu. Yaani mtu anaweza kawa hivyo chama cha Chadema, anaweza kawa CCM, anaweza kawa CUF, anaweza kawa UDP, anaweza kawa PT Maendeleo, sijui chama gani. Hiyo sio hoja kwangu mimi. Mimi ninachosisitiza na nashukuru, hii ndio hoja ya pili, kuna mtazamaji au msikilizaji mmoja ameipata ya hoja yenyewe, ni kwamba mimi najaribu kwa unyenyekevu mkubwa bila kujifanya kwamba mimi na sababu yoyote ya kujiweka kama mimi ndio mwalimu wa jambo lolote. Ni mwalimu kati ya walimu wengi tu ndani ya nchi hii, toka elimu ngazi ya msingi, sekondari, vyuo. Mimi ni mmoja tu kati ya hao. Na ndio maana hii inaitwa hoja ya Mwalimu Lwaitama, ni kuwahimiza Watanzania wadadisi, waoji, wasikubali tu kubugia vitu bila kuvioji. Kama wewe ni Chadema, oji unachoelezwa na viongozi wako. Kama wewe ni CCM, oji unachoelezwa na viongozi wako. Kama wewe ni CUF, oji unachoelezwa. Mimi lengo langu ni kuwahimiza Watanzania wahoji mambo wanayoelezwa na mtu yoyote yule. Na kuwa mimi mwanachama wa Chadema au wa CCM au kutokuwa mwanachama wa chama chochote sio hoja. Weka mawazo yako kwenye hoja yenyewe inayotoa. Kwa mfano, nasema nchi ambayo ina vyama vingi ambavyo havitofautiani kiitikadi, yani vyote vinatetea ubepari, vyote vinatetea anayeweza katajirika atajirike, ili mradi havunji sheria. Vyama vyote hivi vinaeleza hivyo, hakuna tofauti yoyote kiitikadi, kwa maana halisi ya neno itikadi. Vyama vyote hivi ni vya kiliberali, ni vya ubepari wa kiliberali, yani wa kusema anayeweza akamnyonya mwenzake ili mradi mwenzake hajagundua ananyonywa, sawa tu. Lakini nachosema uzalendo, nachosema hata wewe unayetajirika umfikirie huyu ambaye hajatajirika. Ukitajirika unakuwa unatajirika kwa sababu unatumia asili, unatumia nguvu kazi za watu. Walipe vizuri kadri inavyowezekana, bado ubaki na mtaji, kwa sababu ukiwalipa vizuri tu Utabaki na mtaji. Kwa hiyo hiyo kampuni itafilisika. Lakini wakumbuke, kama wakisema naumwa wafikirie, kama wakisema nimefiwa wafikirie. Hayo ndio mimi ndio iliyo kwenye roho yangu. Ninachosema ni kwamba kama hiyo ndio mfumo wa uchumi tuliokubali, uchumi wa ubepari wenye utu, basi mwafaka ni kuwa na serikali zinazotokana na ushindani wa vyama. Yaani bila ushindani wa vyama, huku umesema ni mfumo wa kibepari alafu hakuna ushindani wa vyama, wachache wenye mali watawatesa wengine ambao hawana mali. Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana nasema mimi hoja ninayosimamia mimi ni kwamba chama kimoja kilianza cha kijamaa, sasa hivi sio cha kijamaa. Jamani, wananchi wote tunajua chama cha CCM hakina tofauti yote na Chadema na CUF na TLP. Vyote vyama hivi vinaongozwa na viongozi ambao wana makampuni, wana mimali mingi, haina tatizo, lakini vishindane, vipokezane vijiti.
Vipokezane vijiti.
Hiyo tu ndio hoja yangu. Ukiona chama kimoja kinatawala nusu karne, hiyo ni janga kwa taifa. Hilo tu ndio nazungumza. Sasa wale walio kwenye chama hiki ambacho kimetawala miaka 50, nikisema hivyo sasa huyu Chadema, hii haisaidi, ni kuwachanganya wananchi. Sio kweli. Kwa sababu mimi kwamba ningekuwa naamua kuingia kwenye chama, ningekuwa naingia chama cha CCM. Kwa nini? Kwa sababu ni chama kilianzishwa na Mwalimu Nyerere, ni chama ambacho marafiki wake nje ni vyama vinavyofanana fanana na mimi kiitikadi, vyama vya kikomunisti, vyama vya kisocial democratic kama SDP ya Ujerumani, kama Labour Party ya Uingereza. Kwa hiyo lakini siwezi kufumbwa tu, siwezi kufungwa tu kama yani nikafungwa kitambaa tu nikaenda kama mtu ambaye sioni tu. Siwezi kudanganywa, kugilibiwa tu kwa sababu eti hiki chama kilianzishwa na Nyerere, hiki chama marafiki zake ni chama cha komunisti cha China na Vietnam, kwa hiyo hiki ni chama cha kijamaa. Hapana, hiki ni chama cha mapepari. Hata ukiangalia hata na watu wanaoteuliwa, hata juzi hapa imepita wimbi la kuchaguliwa, wanaoteuliwa ni watu matajiri. Sawa sawa na wale matajiri walio TLP, sawa sawa na matajiri walio kwenye UDP, sawa sawa na matajiri walio kwenye UDP Chadema. Kwa hiyo kinachotofautisha hivi vyama ni kimoja kimekaa madarakani muda wa kutosha, kipumzike. Kwangu mimi sio kwamba akina mashetani wengi, hapana. Sio kwamba yani kina watu wabaya sana kuliko chama kingine, hapana. Ni kwamba inatosha, pumzika kwanza, kije chama kingine na chenyewe kijaribishe, na kusudi wananchi wa kawaida wanufaike, kwa sababu yani vyama vikishindana kweli, kama inavyofanyika Uingereza, kama inafanyika Ujerumani, kama inafanyika Ugiriki, unanielewa? Tusilinganishe sisi na China, kwa sababu China bado nchi ya kijamaa. Mfumo ule ulivyokaa ni kwamba dola ndio linadhibiti rasilimali kuu za nchi, dola ndio linamiliki, ndio mmiliki wa nguzo kuu za uchumi, sio Tanzania. Tanzania ni nchi ya kibepari tu kama nchi yoyote, kama Kenya, Uganda na Marekani. Kwa hiyo ushindani ni kitu muhimu. Kwa hiyo ninapotoa hoja hii, na hata unayeniona kwamba nikiwaona viongozi wa Chadema hivi ambao naona kama wanaweza wakachukua dola, nikawahimiza, nikawapa moyo, nawapa moyo kama mtu ambaye sio kwamba ni mwanachama wao, hapana. Mimi nawapa moyo kusudi tu wasaidie kukipumzisha hiki chama ambacho kimetawala ya kutosha miaka 50 zaidi. Hapana, inatosha hiyo. Kwa hiyo kije kingine. Lakini wako ndani ya chama hiki watu wenye busara nyingi, wako ndani ya chama hiki cha CCM watu wenye kufikiria kama mimi, ambao hawaogopi chama hiki kukaa pembeni, ambao hawaogopi chama hiki kubwagwa katika ushindani wa kweli, kama ambavyo Yanga na Simba, kuna wakati Simba inakuwa iko juu, kuna wakati mwingine Yanga inakuwa juu, lakini haina ubaya. Hivi fikiria kwamba yani kama ingekuwa yani Yanga au Simba wamewaonga marefari, alafu ikawa mchezo ni kwamba yani tunajua tu kwamba itashinda Yanga au itashinda Simba, mchezo tungekwenda uwanjani kusikiliza, kuangalia? Hapana, tunakwenda kwa sababu hatujui nani atashinda, na wote hawajui. Yanga na Simba hawajui nani atashinda, wanahangaika. Katika kuhangaika tunafurahia mchezo, na ndio bana, na ndivyo hivyo hivyo kwenye siasa. Ndio hicho ninachotetea mimi, ni kwamba inapokuwa yani Refari ameongwa. Sasa hii mchezo utaangalia nini? Yaani hata mwingine anaingiza kwa mkono, refari anaangalia upande mwingine. Sasa tutaangalia mpira au tunaangalia vioja?